Ehe, jamani kweli penzi limenoga. Kama ni wali basi umekolea nazi kweli kweli. Unajua watu wengi sana walifikiria kwamba haya mahusiano si serious, sio serious ama sio kweli, bali ni kiki tu. Harmonize alitaka kumpa kiki yule binti, labda alikuwa anataka apate followers na kadhalika, lakini kumbe haya mambo bana ni serious kabisa. Brianna bado anaonyesha kumpenda Harmonize mbali na maneno mengi sana kutokea. Unafahamu hawa watu wameanza mahusiano hivi karibuni, na huo ndani ya muda mfupi tayari Harmonize tayari ameshaingia kwenye kiki kama bifu zito sana na Diamond Platnumz, hapo ni mara tu baada ya kurudi na kufanya ile interview. Na maana angekuwa mwanamke mwingine basi tayari angeshasema jamani, kumbe mambo yashakuwa hivi, nimeingia kwenye mahusiano na mtu wa namna hii, lakini bado anadhihirisha haya kupitia Insta story yake kwamba kwanza ndo kwanza, yani amedhihirisha kwamba amemiss. Unajua ni siku mbili tu kupita, lakini kwake yeye ameona ni kama mwaka. Unajua kuwa mbali na mtu ambaye umemzoea kuwa naye mara kwa mara, hali yake namna inavyokuwa. Kwa yeye amedhihirisha hivyo kupitia Insta story yake. Lakini kwa upande mwingine hii picha ama hiki kitu ambacho amekifanya Brianna, kwa mtazamo mwingine unaweza ukafikiria mengi sana sana sana. Unafahamu mara tu baada ya Harmonize kumtambulisha ama kumweka wazi ama ijulikane kwamba yuko karibu na mrembo huyu, watu wengi sana walifikiria kwamba si kweli ama kuna kitu ambacho anakilenga na kadhalika, lakini kumbe bana, haya mambo ni serious kabisa. Ngoja kwanza nikizungumze kile kitu ambacho amekiandika Brianna kupitia Insta story yake, alafu nikupe udambwi mwingine kuhusiana na penzi la Brianna pamoja na Harmonize. Unafahamu Harmonize ana siku mbili tangu atoke USA na arudi huku Bongo, ikiwa ni miezi miwili tangu aende kule. Na ndani ya miezi hiyo miwili tumeanza kumwona na Brianna hata wiki haijakata. Yaani tuseme tumeanza kumuona akiwa karibu. Sasa sijajua amempata kwa kipindi hiki ama ameamua tu kumexpose kwa kipindi hiki, labda amekutana naye muda mrefu ama wamejuana muda mrefu. Lakini kwenye ile interview unafahamu namna ambavyo Harmonize alivyomuelezea huyu binti. Yaani ni kwamba anamshukuru sana Mwenyezi Mungu katika pita pita zake amekutana na Brianna. Ni jambo ambalo alikuwa analiwishi sana kuwa kwenye mahusiano, lakini kichwa kilikuwa kinamuuma na kutafakari na kujiuliza kwamba je, niingie na nani kwenye mahusiano ikiwa tu watu wa Bongo ama wadada wa Bongo wako wengi sana warembo na wazuri, lakini wanatumika, yani kwamba naweza nikampata mtu alafu akatumika na kadhalika. Lakini alivyompata Brianna kwake imekuwa ni kama baraka, kwa sababu si mbongo, kwa aliamini kwamba hapo anaweza akaenda naye mbali. Lakini unafahamu kwamba Harmonize amedhihirisha wazi kwamba anampenda huyu binti na sio ni kiki, ni serious kabisa, hasa pale alipomtaja kwenye ile interview. Na huku Brianna alikuwa kimya sana. Unafahamu Brianna alikuwa haonyeshi posti yoyote ama shamra shamra kama anavyofanya Harmonize, ndio maana watu wengi sana walifikiria huenda ili jambo ni la kiki. Lakini Brianna bana, siku chache zilizopita aliweza kuposti ile picha ya pamoja akiwa na Harmonize. Lakini leo hii pia kuna picha ambayo ameiposti kupitia Insta story yake akidhihirisha kumisi baby wake ambaye ni Harmonize. Brianna kupitia Insta story yake ameweka picha ambayo walipiga, kuna siku fulani ambayo walitoka out wakafanya photoshoot nyingi sana, ama walipiga picha nyingi. Hiyo hapo ambayo unaiona Harmonize akiwa amembeba huyo Brianna, then akamtag akamwandika pale Harmonize, then akaandika missing you, yani miss you, akaweka kimoji kama cha kutoa macho, kimoji kingine kama cha kuweka kopa. Unaona, kwa inaonekana kabisa ni mtu ambaye anampenda. Unaona Brianna leo anaonyesha anampenda, anaonyesha mahaba kabisa hadharani kwamba sasa hivi hakuna kitu ambacho cha kuficha, hata kama huko Bongo kwenu mnamuona si kitu, lakini mimi kwangu ni very important person. Unakumbuka pale Harmonize, ile siku ambayo Harmonize alitutambulisha rasmi kupitia Instagram page yake, Brianna kitu alichokijibu kwamba I'm glad to have you, ama yani tuseme niko na farijika sana ama niko na furaha sana kukupata wewe. Kwa huenda hata Brianna ni kitu ambacho anakifurahia sana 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 katika maisha yake. Lakini the way wawili hawa wanavyoishi na namna ambavyo Harmonize amemzungumzia Brianna kwenye ile interview, you can see kwamba mahusiano yao yako serious na wala si kiki kama vile ambavyo watu walihisi. Wengine wengi sana walihisi kwamba wengine wakawa wanamtolea mfano nani, Diamond Platnumz kipindi kile alipokuwa anamposti sana yule dada yake na Paula, yule Petia Ika. Watu wakajiuliza kwamba yuko naye kwenye mahusiano ama ni vipi? Lakini siku kwenye interview alikuja kuweka wazi akasema kwamba hapana, Mimi siko naye kwenye mahusiano, bali tu ni mtu ambaye aliomba niweze kumsupport ama niinue Instagram page yake. Kwa hiyo nikafanya kitu hiko kupitia Instagram page yangu, nikafanya hiyo kitu. Kwa hiyo alikuwa anahitaji followers, si kwamba vile watu ambavyo walikuwa wanafikiria kwamba wako kwenye mahusiano. Na hata hapa pia Harmonize pamoja na Brianna, watu wengi sana walifikiri huenda ni kitu hiko. Mara tulivyoona zile posti, watu walifikiria kwamba ni hivyo, kwamba anampromote huyo binti na kadhalika, kwa sababu kweli kama ni Instagram page ya Brianna kwa followers walikuwa ni wachache sana, hata 10,000 walikuwa hawajafika. Lakini mara tu baada ya Harmonize kuanza kumposti na kumtagi, watu wameanza kumfollow, wameanza kumfuatilia mpaka hivi sasa na followers wanakaribia tayari wameshafika 100,000. Just imagine, kuanzia kwenye hata kabla walikuwa hawajafika 10,000, lakini sasa hivi ni wapo kabisa 100,000 huko na kuendelea. Kwao ni watu ambao wako very serious kwenye mahusiano. Na hata alivyorudi peke yake Harmonize kutoka USA, watu wengi sana mara tu baada ya Harmonize kuposti kwamba anarudi nchi yenye lawama, watu wakafikiria labda anarudi na Brianna, lakini mara pap kashuka airport tukamwona yuko peke yake, yuko peke yake. Watu wakaanza kusema hamna kitu hapa. Mbona Brianna kamwacha? Harmonize kweli hakuweza kumwacha Brianna kule. Sasa sijajua ni kwa nini amemwacha, labda ni mtu ambaye ana mishe zake, ana kazi zake nyingi kule, kwa hiyo si vema kurudi naye huko kwa makubaliano yao wenyewe, lakini labda anaweza akaja na kadhalika muda wowote ule, kwa sababu ni wapenzi. Ama Harmonize anaweza akawa na safari za mara kwa mara kwenda kule Australia ama Marekani. Sijajua mrembo huyu anaishi wapi hasa, lakini location yake mara nyingi sana kwenye picha za nyuma zinasoma Australia. Sasa na hawa walikuwa pamoja, walikuwa wanaonekana pamoja kule Marekani. Kwa hiyo bado haijaeleweka vizuri makazi rasmi ya Brianna ni yapi, lakini kitendo kile kilisababisha watu wengi sana wafikirie labda hawako pamoja ama ilikuwa ni kiki, kwa sababu walitegemea kumuona Brianna na Harmonize airport pale wamekuja pamoja, lakini Hamo akaja peke yake. Na the way alivyomzungumzia pale na binti huyu anavyozidi kumpost kudhihirisha kwamba amemiss, unaweza ukaona kabisa kwamba ni watu ambao wako very serious. Na Harmonize ana feel proud sana kumpata Brianna kwa sababu anaamini kwamba haviwezi tena kutokea vile vitu, hawezi akafanywa, hawezi akatumiwa, hawezi akawa fekero, hawezi hivyo akatumika kivibaya kwa sababu yeye si mbongo na kadhalika. Na alituambia kabisa kwamba mahusiano yake yanayofuata, ina maana haya sasa ambayo yuko na Brianna, basi atakuwa ndio mahusiano yake ya mwisho, kwamba yani ataoa, anaweza akamuoa Brianna, anaweza akazaa naye watoto, akaanzisha naye familia. Lakini swali ni je, Brianna ni Mkristo? Unafahamu Harmonize sijui ni kwa sababu gani anapenda sana kuingia kwenye mahusiano na wa Kristo. Unafahamu hata Jacqueline Wolper ni Mkristo yule, ila aliingia kwenye mahusiano na nani? Na Harmonize, lakini baadaye tukamwona Jacqueline Wolper alibadili hadi dini. Aha, na baadaye tukamwona ameingia kwenye mahusiano na nani? Na Sara. Sara yule pia ni Mkristo na walifunga ndoa pia. Salama ni ndoa ya Kiislamu kama ni ya Bomani, lakini unaona kabisa kwamba Sara aliweza kumfuata nani? Harmonize, maana naye pia huenda alibadili dini. Unapokuja kwenye swala la Kajala pia ni Mkristo. Sijajua kuna vitu gani hapo. Nyota yake imedondokea sana kwa watu wa imani tofauti na yake. Na Brianna pia jina tu tunaweza tukuliona kwamba ni la Kikristo. Sasa sielewi hapo, kwa japokuwa hakuna jambo ambalo linashindikana. Kama ameweza kuwa na hao wengine wa Kristo na mahusiano yao yaliendelea kudumu, je, kitu gani ambacho kinashindikana hapa? Kwa ngoja tu angalie namna itakavyokuwa, lakini kitu ambacho nahitaji kukizungumza hapa ama kitu ambacho nahitaji ukifahamu ni kwamba Brianna amedhihirisha kwamba amemiss Harmonize ikiwa ni siku mbili tu tangu aweze kuondoka. So ukiwa na mtu bana muda mrefu afu baadaye akaja akaondoka, inakuwa ni kama amekuachia upweke fulani hivi. Kwa hiyo hali ambayo yuko nayo sasa hivi Brianna ama Harmonize ni kama ile hali ambayo yuko nayo Paula kule Uturuki, alafu huku Bongo tunamuona Rayvanny, namna ambavyo anapata shida, mahusiano ya mbalimbali, wewe mwenyewe unaelewa namna yalivyo na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ameonyesha kumisi. Hii ni hali ambayo wanazidi kuthibitishia kwamba wako serious kabisa kwenye mahusiano yao, mbali na userious na watu ambao wanapendana. Japokuwa Brianna anaonekana kama ni mpole, Brianna anaonekana kama Sara Sara hivi, ana vijitabia vya upole upole vya kutokuongeaongea sana kama Sara. Huenda ni kwa sababu tu ya uzungu, sio ubongo.
Yani hawana viashiria vya kibongobongo, ni wazungu. Unajua Sarah naye pia kwenye kuzungumza alikuwa si mwongeaji, alikuwa si mtu wa kuposti sana, alikuwa si mtu wa mitandao sana. Kwa hata Brianna pia inaonekana yuko na vijitabia tabia fulani hivi ambavyo vinaendana na Sarah, lakini kwenye upande wa Wolper na Kajala, aise, pale kulikuwa na pata shika nguo kuchanika. Kwa ngoja tuone haya mahusiano yao yatakuwaje, lakini so far unaona kabisa ni watu ambao wako very serious. Hebu drop comment yako hapo niambie kutokana na kitu ambacho amekiposti Brianna TZ kupitia Instagram page yake kudhihirisha kwamba amemisi Hamo. Na kwa wewe ambaye ulikuwa unafikiria issue hii haiko serious, ehe, hapa ni kitu gani ambacho umekiona katika mahusiano ya wawili hawa? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mara Joseph.